Hapa nimekusogezea kikosi cha Azam FC full squad list, official squad katika msimu huu mpya wa mwaka 2024 2025. Kumbuka kikosi kiliweza kutangazwa rasmi katika ile Lion Sport Day ambapo Azam FC waliona na wao ni siku yao njema kabisa ya kuweza kuwatambulisha wachezaji na kuweza kutaja kikosi ambacho atakuwa nacho katika msimu huu mpya wa mwaka 2024 2025. Basi kwa haraka haraka naweza nikawataja kama Mohamed Mustafa, Lusajo Mwaikenda, Chekina Diakite, alafu Cheikh Sidibe, Yeso Fuentes, kuna Yannick Bangala, kuna Adolf Mtasingwa, Frank Tese, James Akamigo, Johnny Blanco, Feitoto, Jebli Sila, Sebo Samake, Tepsi Sadun, Foba Yolo, Chilambo Msindo, Nado Adam, Ever Meza. Hapo ni haraka haraka. Sasa naomba tuweze kutazama kikosi cha Azam FC kwa undani zaidi. Tujaribu kutazama, je, katika wachezaji niliwataja yupi anashika nafasi gani, nani anashika sehemu gani? Tukianzia na magolikipa, tukianzia na golikipa ambaye ni Mohamed Mustafa. Huyu ni miongoni mwa magolikipa ambaye alifanya vizuri sana katika msimu ulioisha, wakati huo alipoletwa kwa mkopo. Golikipa huyu aliweza kufanya vizuri kwa sababu alikuwa ni mmoja kati ya magolikipa wazuri sana ambao waliweza kuachwa na klabu ya El Merreikh, na Azam FC wakamchukua kwa mkopo na baadaye wakampambania aweze kubaki. Kwa sasa ana mkataba hadi mwaka 2026. Basi tuweze kutazama golikipa mwingine ambaye ni Foba, huyu Zuberi Foba Masudi. Golikipa mwingine huyu, golikipa huyu ana umri wa miaka 22 ambaye ni raia wa Tanzania. Pia ni miongoni mwa golikipa ambaye amekuwa akifanya vizuri sana. Mchezaji mwingine ni Yeison Cifuentes, huyu mwamba ni mmoja kati ya masenta back mwenye umri wa miaka 22, raia wa Colombia. Mwingine ni Lusajo Mwaikenda, huyu ambaye ni captain. Mwamba huyu bana ana umri wa miaka 23, ni raia wa Tanzania, na yeye pia anacheza kama center back. Basi mwingine ni Yoro Diaby. Yoro Diaby pia ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana mwenye umri wa miaka 23, miongoni mwa wachezaji ambao wapo katika kikosi cha Azam FC. Mwingine mchezaji ni Abdalla Heli, huyu mwenye umri wa miaka 27. Mwingine ni Pascal Msindo. Msindo pia ni miongoni mwa wachezaji wapo katika kikosi cha Azam FC ambao wana mkataba hadi 2027. Pascal Msindo au ni left back. Mwingine ni Cheikh Sidibe, huyu pia ni miongoni mwa wachezaji umri wa miaka 25. Mwingine ni Amoa, huyu Daniel Amoa, alafu mwingine ni Nathaniel Chilambo mwenye umri wa miaka 24, right back. Alafu ni Ever Meza, mmoja kati ya wachezaji pia wazuri sana wakitokea huko nchini Colombia. Mwingine ni Mamadou Samake, mwenye usajili wa mwisho kufanywa na Azam FC wakitua pale katika klabu ya Azam FC. Haya, mkataba wake unaisha hadi 2026. Mwingine ni Adolf Bitegeko Mtasigwa, pia miongoni mwa wachezaji katika kikosi cha Azam FC. Mwingine ni Yannick Bangala mwenye umri wa miaka 30, raia kutoka Kongo. Mwingine ni Faisal Salim Abdalla, Faisal Salim Feitoto, miongoni mwa wachezaji katika kikosi cha hawa wanalambalamba. Mwingine ni James Akamigo, mwingine ni Tepsi Evans, mwingine ni Abdul Hamisi Suleiman, alafu mwingine ni Jibril Sila, alafu mwingine ni Chekina Diakite, pia mmoja kati ya mawinga hatari sana mwenye umri wa miaka 19, mkataba wake unaisha 2027. Ni noma sana. Mwingine ni Idi Selemani Nado, alafu mwingine ni Frank Tese, huyu jamaa pia ni winga. Mwingine ni Johnny Blanco, mmoja kati ya wachezaji hatari sana Johnny Blanco. Mwingine ni Nasoro Saadun mwenye uraia wa Tanzania pamoja na uraia wa Misri. Huyu mwamba ni hatari, mmoja kati ya mastriker hatari sana mwenye umri wa miaka 23. Basi mwingine ni Franklin Navarro, mmoja kati ya wachezaji pia wazuri sana waliosajiliwa katika dirisha dogo la katika msimu ulioisha. Wameweza kufanya vizuri na kuweza kukipiga, na yupo katika kikosi cha Azam FC. Mwingine ni Adamu Adamu akitokea katika kikosi cha Mashujaa aliweza kujiunga na klabu hii ya Azam FC. Alassane Diao pia ni miongoni mwa wachezaji katika kikosi hiki cha Azam FC.